Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili baada ya semavyo magazeti. Hii leo tuko hapa kuweza kudadavua mada mbalimbali ambazo zitakuwa nazo ama tutakuwa na mada husika ambayo tutakwenda kuitizama kwa kina. Kubwa hasa ambayo tutakwenda kulitizama hapa, tutakwenda kuangaza zaidi maisha ya hayati Edward Ngoyai Lowassa ambaye alishiriki kwa kina katika utawala, siasa pamoja na utendaji kazi wake, lakini kubwa hasa ambalo tutakwenda kuligusa ukiachana na maisha yake kwa ujumla, tutakwenda kugusa hasa vijana wa sasa wamejifunza nini katika siasa za Edward Ngoyai Lowassa pamoja na utendaji kazi katika nchi hii ya Tanzania ama kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii leo nitakualika, mimi naitwa Ibrahim Mjaza, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu ambaye ni Musa Hamisi Omari kuhakikisha tunadadavua kwa kina swala ambalo linakuwa linaendelea, ikiwa tu taifa limefikwa na msiba mzito wa waziri mstaafu, namzungumzia Edward Ngoyai Lowassa. Bwana, habari yako?
Ah, salama.
Bwana, kwanza nikupe pole kwa msiba ambao taifa limeupata.
Asante, lakini pole sote kama taifa na kama Tanzania, kwa sababu tunayemwongelea alishadumu kama akiwa waziri mkuu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo aliwajibika kwangu na kwako pia kama taifa.
Sawa.
So,
Kubwa ambalo tutakwenda kuliangazia hapa, tumeona siasa za mheshimiwa kipindi cha uhai wake zilikuwa ni siasa ambazo kila mtu alitamani, ni mtu ambaye alikuwa na mvuto, hasa labda kwa vijana, pengine ni jambo gani ama ni somo gani huenda wamelipata? Tuanzie hapo.
tunayemwongelea ni Edward Ngoyai Lowassa, lakini mi nafikiri kabla tujaenda huko tungemtambua Edward Ngoyai Lowassa ni nani, ametokea wapi, asili yake ni nani?
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Yeah. Edward Ngoyai Lowassa ni mzaliwa wa Monduli, alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953, akiwa mtoto wa nne katika familia yao ya wafugaji.
Aha. Ndio. Mhm.
Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Monduli, lakini baadaye akafaulu akaenda tena shule ya Arusha Secondary School, na baadaye tena akafaulu form 4 akaenda shule ya Tabora Milambo.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini tulivyoona pale Milambo alisoma kidato cha tano cha sita, ndio ikampa nafasi ya kuja chuo kikuu Mlimani.
Ndio. Ndio.
Lakini jina la Lowassa limeanza kufahamika zaidi baada ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa ICC, ule ukumbi wa mkutano wa Arusha.
Ndio. Ukumbi wa mikutano pale Arusha. Ndio.
Yeah. Tukija sasa katika swali lako,
Mhm.
tuendelee.
Yaani pengine vijana wa leo ambao ni miongoni mwa sisi pia, ambapo swala kubwa ambalo tutakwenda kuliangaza hapa kwamba wamepata funzo gani ikiwa tu Lowassa alianza siasa zake akiwa kijana tu.
Ni kweli lipo funzo. Siasa ya Lowassa aliyofanya ni kweli alianza kwanza kama kijana sana, kwa sababu hapo katika mapito alivyomaliza chuo Mlimani hapo akaenda jeshini kama utakumbuka.
Mhm.
Baada ya kwenda jeshini akaenda kupigana vita Kagera ambayo ilidumu miezi 6 takriban.
Ndio.
Baadaye kutoka hapo ndo akaja katika siasa sasa.
Mhm.
Lakini utakumbuka chuo alikuja kukutana na rafiki yake ambaye ni rais ya awamu ya nne, Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio.
Lakini alivyokuingia katika siasa tu akaingia, baadaye akapata kuwa waziri ofisi ya waziri mkuu.
Ndio.
Kupo na dini na mazingira kama sikosei.
Mazingira na umasikini.
Au mazingira na umasikini.
Mhm.
Kwa hiyo utamuona sasa hapo baada ya hiyo mapito yote aliyopitia ndio akaja katika siasa. Of course tunaweza tukasema alikuwa katika rika la vijana, lakini alikuwa kidogo katangulia. Yeye alijitoa katika taifa lake, lakini pia aliona kuna kila sababu anaweza akaitumikia elimu yake katika swala la kuwasaidia Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Tumeshuhudia mara kadhaa Edward Ngoyai Lowassa ameshiriki pia katika vita ya Kagera. Ukiachana na vita, alipita jeshini.
Ndio.
Hii ina maana gani kwa vijana ambao wako sasa hivi?
Ni mfumo na ni utaratibu wa nchi. Kipindi hiko watu walikuwa lazima wapite jeshini JKT, na utaratibu ule ulipotea hapa katikati, lakini nafikiri 2011 urudi tena baada ya watu kumaliza form 6 wakaanza kuenda tena JKT, na ni utaratibu unaoendelea hadi sasa hivi.
Yaani tafsiri yake kwamba aliingia jeshini baadaye akaenda kujitolea katika kupigana vita vya Kagera.
Yeah.
Hii ina maana gani kwa vijana?
Uzalendo. Vijana nataka tu wazalendo.
Tuwe wazalendo.
Kwa kifupi tu uzalendo.
Sawa. Unadhani ushiriki wa Lowassa katika siasa labda umeathiri vipi mitazamo ya vijana katika upande wa hasi na chanya?
Kwanza haujaathiri.
Ila umeelekeza vijana kuwa na misimamo.
Ndio.
Kama mtakumbuka 2000 na kwanza Lowassa alijaribu katika urais 2005, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kama unafuatia historia 2005 ambayo kipindi hiko alikopo yeye Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin Mkapa na wengine kidogo nimewasahau, lakini kwa sababu wao na ufemasi wao na nakumbuka.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini katika ile kundi akapita Benjamin Mkapa.
Mhm.
Akapita Benjamin Mkapa, basi usubutu wake ndio ulianza hapo.
Ndio.
Lakini kama mtakuwa mlishuhudia hapa katikati alirudi tena katika nafasi ya kugombea urais.
Ndio.
Lakini 2005, 2010 yeye alikubali kumuunga mkono aliyekuwa rais wa awamu ya 4, kama mtakuwa mnakumbuka na mnaona, na baadaye yeye ndo akakuja kuwa waziri mkuu ambaye alidumu ndani ya miaka miwili.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Baadaye akajiuzuru kutokana na kashfa.
Kutokana na ile kashfa ile ambayo alikuwa mwenyekiti wa ile kamati Mwakyembe, kama utakuwa na kumbukumbu.
Ndio.
Basi ndo mpaka tunaona sasa anakuja tena kuja kuweka nia ya kugombea tena urais 2015.
Mhm. Ndio.
2015 ambaye alipita marehemu JPM akiwa rais wa Tanzania.
Mhm.
Yeye baadaye katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi aliona kama kutendewa haki.
Mhm.
Unajua tension, hata kama ni wewe unaona matarajio yale makubwa, unaona kabisa mimi nishakuwa waziri mkuu, yani kuna vitu najitosheza navyo kuitumikia taifa.
Matarajio, alikuwa na matarajio makubwa. Ndio.
Sasa unafika unaishia katikati, unaona kama hujatendewa haki, lakini hiyo ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi na demokrasia inatumika kwamba vikao ndo vinavyoamua nani sasa hivi atapeperusha bendera.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye akaona hakutendewa haki, akatoka akaenda upande wa pili, lakini na Mwenyezi Mungu akiandika wewe utakuja kuwa rais ni wewe tu, hata kama kuna mtu mwingine. Basi JPM akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Yeye baadaye akakaa akajitafakari, kwa sababu ametoka nacho chama mbali, lakini kama taifa ametumikia nafasi tofauti tofauti, unajua mpaka mtu utumikia jeshi, taifa limekuamini.
Ndio. Ndio.
Basi akaona hakuna kila sababu ya kurudi tena ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio tunaona mpaka umauti unamfika yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, na aliyempokea mwenyewe ni JPM.
Ndio.
Kama mtaangalia kuna video anashuka kama anatoti hivi anaenda anamkimbilia.
Anamkimbilia. Ndio.
Kwa hiyo ndo alivyompokea pale Ikulu, na baadaye akaja akasema mwenyewe nimerudi CCM. Kwa hiyo ni utaratibu tu
Kuondoka kwa Edward Ngoyai Lowassa kutoka CCM kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana upinzani, hajawahi kusema mabaya yoyote kuhusiana na Chadema alivyokuwa Chadema, alivyokuwa hajawahi kusema mabaya yote ya CCM alivyokuwa Chadema.
alivyokuwa Chadema.
Baadaye anarudi tena CCM, hajasema chochote, yeye amesema tu kwamba nimerudi. Hii ina maana gani katika siasa ya nchi?
Wanasema ukiwa mkomavu wa siasa na mtu ambaye unatambua siasa ni nini, mara nyingi unakuwa unachunga kauli zako katika maongezi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Ukimwona mwanasiasa anatoka side moja anaenda side ya pili, anaanza kuongea, hajakomaa kisiasa.
Ndio.
Kwa hiyo Lowassa ni mkomavu katika siasa, pamoja na yeye alivyoona amebugudhiwa na mauzi yote, lakini hata alivyoenda Chadema hakunyanyua kinywa chake kukisema CCM, kwa sababu anajua asili ya kwake ni CCM na kufahamika kwake ni CCM.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kama utatambua miaka hiyo ya nyuma alikuwa mtu anasomeshwa na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo yule yeye katafakari vingi kwa kweli, na hiyo serikali yenyewe iliyomsomesha ni serikali ya CCM.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kuyaongea kati ya yale ambayo aliyapitia ndani ya CCM au ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa CCM. Na hata pia alivyotoka Chadema kurudi tena CCM, aliona tena hakuna sababu ya kusema.
Mhm. Ndio.
Kama niliweza kunyamaza siku ya sema CCM kule, sioni tena sababu ya kuja kusema tena ya Chadema.
Kwa kusema ya Chadema. Ndio.
Na ndio maana akaa kimya, ndio maana huku anapendwa huku anapendwa. Na ndio sifa ya mwanasiasa. Mwanasiasa mzuri ni yule anayechunga kinywa chake na ulimi wake.
Ndio.
Ukiona mwanasiasa na tabia ya kuzungumza zungumza, si neno zuri, lakini mwalimu alikuwa anasema tutakuwa na siasa yenye tabia ya kimalaya malaya.
Mhm. Ndio.
Ndio ujue wanasiasa, lakini yeye hakuwa na siasa hizo, tabia hiyo, na ndio maana umeona heshima yake imebaki pale pale kama mwanasiasa na waziri mkuu mstaafu.
Uwepo wa Edward Ngoyai Lowassa katika upande wa upinzani kwa maana ya Chadema ambako aligombea kule, kwa bahati mbaya hakuweza kupata, lakini alikuwa na mvuto sana, alimtikisa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hii ina maana gani hii?
Kwanza utaangalia 2015 utaangalia tension ya siasa kipindi kile.
Ndio. Mhm.
Vijana wengi waliamka katika siasa.
Ndio.
Na vijana wengi walikopo na mwitiko wa siasa, na lakini na wagombea wenyewe Kwa hiyo utaangalia kwa ufamous wake Lowassa,
Mhm.
lazima iwe ile hali itokee. Lakini chama alichokuwa anashindana nacho, Chama cha Mapinduzi, ni chama chenye mizizi na chama ambacho kimejipambanua, ni kikubwa, ambaye kinaweza kaimili mawimbi ya aina yoyote.
Mhm. Ndio.
Utaangalia mawimbi yale yote, lakini Chama cha Mapinduzi kimeibuka mshindi.
Ndio.
Na si mshindi tu katika urais, waliibuka ushindi mpaka katika bunge. Kama utakumbuka bunge la Jamhuri ya Muungano, kama sikosei, na bunge 393.
Ndio.
Lakini walikopo nusu na robo ya wabunge walikopo wanauao CCM.
Mhm.
Kwa hiyo utaona kwamba katikisa, lakini Chama cha Mapinduzi kilisimama katika utaratibu wake, ambao utaratibu wao wakiwa wanatafuta dola wanakuwa kwa makini na very technique sana katika kampeni zao.
Ndio.
Kwa hiyo walijua kwamba tunaishindana naye ni mtu ambaye anafahamu kasha yetu.
Mhm.
Kwa hiyo napaswa sisi tuwe makini sana.
Ndio.
Na kweli na yeye alitumia ujanja ule wa CCM akaupeleka kule ili kutaka kuweza kuwini nafasi ya urais.
Kule.
Lakini kwa sababu wenyewe wanakuambia Chama cha Mapinduzi wana mbinu 128.
Ndio.
Na hadi sasa hivi zinatumika mbinu 4 si 3 nakwambia. Kwa hiyo walitafsiri kwamba tutumie mbinu nyingine ili kuhakikisha kwamba tunamshinda mpinzani.
Na hayati alikuwa ni mtu ambaye tunaona na misimamo. Alivyosema natoka huku naenda upande wa pili. Hajatingishwa na mtu yeyote, akaamua kuondoka kule akaenda upande wa pili wa upinzani. Unadhani kwa miaka hivi karibuni tunaweza tukapata watu wenye misimamo wa design hiyo ambao tunaweza tukasema wanaweza wakawa funzo katika jamii?
Wapo watu wa msimamo, wapo watu wa misimamo, lakini hakujatokea jambo ambalo mtu kuweza kuonyesha misimamo.
Mhm. Ndio.
Ukitaka kuangalia na mara nyingi tukiwa tunafanya hizi interview kutajaga watu na kuga ngumu, lakini inapobidi unaweza kutoa mfano.
Mhm. Mhm.
Wapo vijana wenye misimamo. Ulimuona Balo Nyalandu, alitoka CCM, ni msimamo naye ule.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia sasa hivi bunge, fuatilia, wapo wabunge wa CCM wenyewe kwa wenyewe wanarushiana vijembe, wanavutana mwendani.
Wanavutana. Mhm.
Kama utakumbuka miaka 5 nyuma kabla waziri wa kilimo hajawa katika position hiyo akiwa naibu, uliona jinsi gani alivyokuwa na criticize baadhi ya mifumo ya uendeshaji katika wizara ile pale.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi na wewe ndugu, lakini tunatofautiana katika kujenga nyumba moja.
Kujenga nyumba moja. Mhm.
Kwa hiyo ule ndio msimamo tunasema.
Ndio. Labda ni maadili gani na kanuni gani ambazo vijana wa sasa wanaweza wakazichukua kama funzo ama kama njia ambazo zitawasaidia katika siasa, katika historia hii ya Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa?
Vijana sasa watachukua hapo ni misimamo, lakini kuna msimamo, kuna kujiamini, lakini na kujitafakari. Nimesema msimamo ni ule alionyesha yeye kwamba natoka upande huu kwenda upande huu.
Mhm.
Lakini kujiamini, aliamini kwamba yeye anaweza akashinda akienda upande ule.
Ndio.
Lakini kujitafakari ni kitendo cha kujitafakari na kurudi huko kwa upande ambao alikotoka na kulelewa.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo misimamo hiyo mitatu akiichukua vijana basi, lakini kikubwa zaidi naweza nikasema pamoja na misimamo yote, lakini kitu cha uzalendo. Uzalendo ni kitu kizuri kwa sababu yeye alitafakari vingi, lakini mwisho wa siku akasema mimi ni mzalendo, nimetumikia taifa katika nyanja nyingi, lakini nilisubutu pia kwenda kuingia katika vita ya Kagera miezi 6 ambayo ilipambana.
Mhm.
Kwa hiyo kuna kila sababu kwenda kuendesha taifa hili na wenzangu ili kufikia malengo.
Unadhani uwepo wa utendaji kazi pamoja na siasa ambazo amezifanya hayati Edward Ngoyai Lowassa mpaka alipofikwa na mauti hiyo tarehe 10 mwaka huu, unadhani kunaweza kukawa na mchango gani, yaani misimamo yake ama falsafa zake pamoja na vitu vingi ambavyo amevifanya, unaweza kukawa na tija kwa vijana tukawatumia kama njia ya kulijenga taifa hili la Tanzania katika upande wa siasa?
Ipo mingi tu.
Mhm. Mfano
Wapo vijana ambao wanatumia tija kama kujenga taifa kwa upande wa siasa. Wapo wengi tu.
kupitia Edward Ngoyai Lowassa.
Wapo vijana wanatumia. Wapo kwa kuangalia mitazamo ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa, na wao wanatamani kufikia pale.
Mhm. Mhm.
Na ukiwaangalia tu unamuona kabisa huyu ni kijana ambaye ana malengo makubwa katika siasa. Wapo kwetu, wapo upinzani, wapo tofauti tofauti tofauti.
Kulingana na uzoefu wako katika siasa, uchambuzi wako ambao umekuwa ukifanya mara kadhaa, unadhani mwelekeo gani ambao mabadiliko ama mabadiliko gani ambayo tunaweza kuwatumia kwa vijana kwa kulingana na historia ya mheshimiwa?
Yapo mabadiliko ya kumwenzi, yapo mabadiliko ya kumwenzi. Kuna aina mbili ya kumwenzi mtu.
Mhm. Aina ya kwanza.
Kuna aina ya kwanza kumwenzi mtu katika yale mema na mazuri aliyofanya ndani ya taifa yake.
Mhm.
Unaweza kusema mimi sasa hivi nataka ni wewe sasa hivi kutokana na umri wetu mimi na wewe tunaweza kusema mimi nataka nipite katika njia alizopita Edward Ngoyai Lowassa.
Mhm.
Kwa sababu gani? Yeye ndo muasisi wa hizi shule za kata.
Mhm.
Yeye ndo alizisimamia, na si kusimamia kujengwa tu, lakini alihakikisha wanafunzi wanaingia madarasani.
Mhm. Mhm.
Lakini kama utakumbuka kilimo cha kisasa yeye ndo alikuja nacho.
Ndio.
Lakini kingine alikuja na alipenda sana masuala ya usuluhishi.
Mhm.
Yeye alikuwa hapendi migogoro katika serikali.
Mhm.
Lakini utaangalia kitu kingine, alikuwa mwanasiasa mahiri sana.
Mhm.
Kwa wenzake akiona kama kuna mtafaruku basi anahitaji kwenda na kuanza kuambia hapana, tunajenga chama kimoja, hakuna sababu ya kufanya hivi. Lakini utaangalia alikuwa tunasema kingine, alikuwa daraja la usuluhishi, na nimesema hilo. Lakini alikuwa kiongozi mwenye msimamo, na nilikuwa natafuta.
Mhm.
Kama ulivyoona, unajua kukaa una wazazi wako, ukakaa mmeishi pamoja na unamfahamu yule mtu ambaye alikupa madaraka makubwa. Unajua nafasi ya waziri mkuu ni kubwa.
Mhm.
Unavyokuwa rais wewe, kila mtu anatamani nafasi ya waziri mkuu. Lakini mtu akafumba macho akasema hapana, mimi nataka mwenzangu ndo hayo yapo kwa sababu alinisaidia, lakini nafahamu uwezo wake.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nasema msimamo ule au kutoka huku na kwenda kule, yani kitu cha kujiuliza mara mbili mara tatu. Kuna wengine wametoka lakini hawakuwa na impact kubwa kama yeye. Kama mtakumbuka ilikuwa watu wanasafisha barabara.
Aha.
Ipo mikoa Mwanza, Arusha, watu wanasafisha lami na maji na vitambaa.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo huo mtizamo wa kwanza. Lakini mtizamo wa pili naweza nikasema ni uzalendo tu basi.
Mhm.
Yaani aliamini katika uzalendo kwamba yote tutayafanya, lakini sisi wote ni Watanzania na Tanzania ni moja.
Sawa.
Tukiingia sisi wenyewe katika kuvutana hatutoijenga Tanzania, tutaharibu Tanzania, lakini vipo vizazi ambavyo vitatuhukumu baadaye kwa nini tumeyafanya haya. Lakini tunafanya haya kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi tu ya rais, akaona hakuna sababu, acha nirudi katika uzalendo, nilikosomea jeshini, akarudi katika uzalendo, ndio mpaka anafika umauti wake.
Katika harakati ambazo amezifanya hayati Edward Ngoyai Lowassa, ni elimu kwake ilikuwa ni kipaumbele, tunaweza tukasema hivyo, na yeye alichangia pakubwa katika ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma na shule zinginezo za kata.
Sahihi, sahihi.
Unadhani mchango wake katika hii elimu ambapo alianzisha shule za kata na vitu vinginevyo, unadhani kuna mchango gani hasa sasa hivi ambapo umekuwa mkubwa sana katika taifa?
Ipo michango mingi, ipo michango mingi katika taifa. Taifa linavyokuwa na watu wanavyoongezeka, kuna mahitaji mengi yanahitajika.
Ndio.
Sensa ya mwaka juzi iliyopita 2022, umeona tumesogea tuko watu milioni 60 na ambayo Dar es Salaam wenyewe na milioni 10, si ndio?
2022. Mhm. 60 na kuendelea. Ndio.
Kwa hiyo yapo mambo mengi yanahitajika kulingana na watu kuongezeka.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu cha kukaa na kuangalia nini cha kuanza au nini cha kumalizia ili kuweza kukidhi matakwa ya wananchi.
Mhm.
Kwa hiyo tukisema sana kwamba kunatakiwa hiki hiki hiki, mimi kwa kifupi niseme tu hivyo.
Labda hamna cha kusema kwamba hiki ni hiki na kinatakiwa kuwa hiki.
Na tukisema takiwa hiki ni hiki, kwa sababu tukienda kwa wakulima wanalalamika pembejeo, tukija katika viwanda wanalalamika umeme.
Unadhani kwa nini? Aha.
Kwa hiyo sasa
Kurudi kwa wananchi wa kawaida.
kule kwa wananchi wa kawaida kama wewe hapo sasa hivi hapa utasema unalalamika ajira. Kwa hiyo ndio maana nimesema bora tubaki katika tujigeneralize kwamba yapo ya kuyafanya kama kijana, lakini unaitafakari wapi unataka kwenda na nini unataka kushauri serikali yako, kwa sababu swala kama la ajira ni swala mtambuka, sio Tanzania tu peke yake, kila nchi, hata nje huko wenzetu wana changamoto hiyo ya ajira.
Mhm.
Lakini sisi kama vijana wasomi, matarajio yetu wengi tunaposoma, tukimaliza kusoma tuajiriwe na serikali.
Mhm. Mhm.
Lakini serikali ingeweka tu mifumo ya watu kujiajiri wenyewe, na naona sasa hivi wanaweka mifumo ya watu kujiajiri wenyewe, na ndio maana unaona vyuo vya VETA vimejengwa kila wilaya.
Mhm.
Wapo watu ujuzi ili mtu aweze kujiajiri mwenyewe na kupunguza ile kasi ya watu wengi kuhitaji ajira serikalini.
Sawa, bwana nikushukuru sana. Tumekuwa na muda mzuri kidogo wa kuweza kudadavua kwa taarifa tu ambazo mtazamaji wangu ambaye anatizama kwa hivi sasa alitamani kufahamu hasa kwa kina. Umezungumzia mengi, lakini kwa kumalizia malizia, wito wako sasa kwa vijana kutokana na hili.
Wito kwa vijana, vijana tuwe wavumilivu na tuubebe uzalendo.
Ndio.
Uzalendo tuubebe. Ndani ya taifa hili kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Na mara nyingi tunataka vijana tufanyiwe vitu na serikali, lakini sisi hatujafanya vitu kwa ajili ya serikali,
Kwa hiyo unataka kusema tunapaswa vijana kufanya kitu
kwa ajili ya serikali yetu.
na sio serikali tufanyie.
Na sio serikali tufanyie.
Unadhani kwa jamii ya sasa inaweza kufanya hivyo kwa mahitaji?
Inaweza tupo, mimi na wewe tunaweza tukafanya hivyo. Tukianza kuanzisha mimi na wewe tukasimama kwa ajili ya vijana wenzetu, watafuata watu wengine. Wapo wengine wanatamani kufanya hivyo, lakini nani anaweza kaanzisha hiyo kitu? Kwa hiyo ndio maana kwanza kuna swali nataka nirudi, nikasema mimi ukiniambia sasa hivi haraka haraka ni nani unaweza kusema anaweza kawa kijana miongoni ambaye anagusa vijana wengi akisema akizungumza.
Kwa
Nitaka kuambie ni mkuu wa wilaya mmoja wa Monduli anaitwa Kheri James. Ni kijana ambaye of course hapa katikati ilikuwa kuna watu vijana tunapigwa sana hapa. Kila kitu kijana, kila kitu kijana. Lakini yeye ndio peke yake alisubutu kusimama akasema mbona imekuwa shombo jingi sana kwa vijana.
Kwamba vijana mnaowasema ndo zao la wazee waliopo sasa hivi.
Ndio zao la wazee waliopo, lakini pia ndio washiriki wa mambo mengi sana ya kizalendo.
Ndio.
Ndio maana hata takwimu ya sensa umeona vijana kwa asilimia ngapi? Vijana ni asilimia kubwa kushinda hata haya marika mengine.
Ambao walikuwa wanaandamwa.
Yanaandamwa. Lakini pia katika ushiriki hizi kampeni chaguzi zote wewe fuatilia tu. Wanaoshinda katika mitandao wengi ni vijana.
Ndio.
Lakini hata katika uchaguzi na kushiriki chaguzi ni vijana. Na tumeona mfano hata rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, angalia miongoni mwa wakuu wa wilaya vijana wengi, lakini angalia miongoni mwa waziri, manaibu waziri vijana wengi. Kwa hiyo si kundi la kulibeza.
Ndio.
Kundi timamu, kundi la jitambua, lakini kundi lenye nguvu na lenye maamuzi.
Sawa. Bwana nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada tena. Nilikuwa na mgeni wangu Musa Hamisi Omari, ni katibu wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada tena, bali tulikuwa tu tunatizama maisha hasa ya hayati Edward Ngoyai Lowassa enzi za uhai wake mpaka alipomaliza mwendo tarehe 10 mwaka huu wa 2024, ambako tuliangaza kwa kina, lakini pia tukaangaza vijana wenzetu wamejifunza nini katika maisha pamoja na siasa, bila kusahau utendaji wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Mimi naitwa Ibrahim Gaza, hadi wakati mwingine tunaondoka kwa sasa.